Na ndio maana walio chini ni wengi sana kuliko walio juu. Sababu mojawapo ni kwa sababu they don't come automatic. Hayaji automatic. Lakini pia nataka nifute ile mitazamo kwamba okay, vile nilivyo ndivyo Mungu ametaka niwe. Umejuaje? Kuna siku Mungu alikutokea akakwambia hivi ndivyo ninavyotaka uwe. Mara nyingi sana kauli za namna hii ni kauli za watu walioshindwa. Kwa anajaribu kuhalalisha kushindwa kwake kwa kusema hivi ndivyo Mungu anavyotaka niwe. Ndio maana kuna maneno kama wako watu Mungu amewaumba kuwa matajiri na wako watu Mungu amewaumba kuwa maskini. Hiyo sio Biblia ninayosoma mimi. Mungu hajawahi kuumba mtu maskini wala Mungu hajawahi kuumba mtu tajiri. Mungu hajawahi kuumba mtu aliye chini wala Mungu hajawahi kuumba mtu aliye chini hata siku moja. Mungu ameumbaga mtu mmoja tu aliye juu. Na nitakuthibitishia kwenye maandiko ili uone. Na kuna maandiko ambayo tuna uwezo wa kusimamia, lakini hayo maandiko wakati mwingine tunayatafsiri out of context. Na kushindwa kutafsiri vizuri maandiko kunasababisha mara nyingi sana tuishi maisha ya kupigwa. Maneno kama maskini na tajiri wote waliumbwa na nani? Na Mungu. Soma vizuri maandiko yako. Mungu hajawahi kuumba watu wa aina mbili hata siku moja. Maskini na tajiri wanafanana kwa kitu kimoja. Biblia inasema wanafanana kwa kitu kimoja. Wote waliumbwa na Mungu na wote wana siku yao ya mwisho. Sasa tafuta vizuri kwenye maandiko walikuwa wanamaanisha nini. Tunaenda sawa sawa. Ndio maana kuna vitu unatakiwa uvikatae kwa bidii yako yote isivyo kawaida. Na mimi ninayesema na wewe hapa ninao ushuhuda wangu kwenye maisha yangu. Mke wangu niliye naye tunazo shuhuda zetu kwenye maisha yetu. Ninayo ya kwangu mimi mwenyewe, anayo ya kwake, lakini tunayo ya kwetu pamoja mimi na mke wangu. Na nitasema mambo ambayo tumeyathibitisha. Na Roho Mtakatifu ametujalia, nitasema na wewe kwa lugha nyepesi. Nitakusemesha mambo ambayo una uwezo wa kuyafanya hata sasa ndani ya dakika moja una uwezo wa kuyafanya na ukaanza kuona matokeo. Haleluya. Sitasema na wewe kitu ambacho ninajua huwezi kukifanya. Na kwa sababu mimi mwenyewe nimeishi maisha ya namna hiyo, kujifunza vitu ambavyo sina uwezo wa kuvifanya. Badala yake vinasababisha frustration tu kwenye maisha yangu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu sio kitu kimoja. Mungu ni kila kitu. Ana njia nyingi za kutusaidia. Anajua udhaifu wetu. Anajua mapungufu yetu. Na kila mtu Mungu amemtengenezea namna ya kumtoa kulingana na udhaifu wake, kulingana na uwezo wake. Mwenye uwezo wake amemtengenezea njia yake. Mwenye udhaifu amemtengenezea njia yake. Ndio maana anasema aliye dhaifu aseme mimi ni nani? Ni shujaa. Haleluya. Aliye maskini aseme mimi ni tajiri. Neno la Mungu linasema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni wa wote. Anamjua kila mtu na anataka msaidie kila mtu aliyeko duniani. Ndio maana nataka unisikilize kwa makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunazo shuhuda, lakini pia tunazo shuhuda za watu ambao Mungu amefanya kwa kiwango kisicho cha kawaida. Na nitapata neema, nitakuwa nikikusomea, tuna kawaida hiyo, nitakuwa nikikusomea shuhuda nyingine ambazo tumekuwepo hapa Mwanza. Hapa Mwanza tumekuwepo kwa muda sasa. Kuna makanisa tumerudi mara mbili mara tatu. Kuna watu wametuandikia shuhuda zao, nitakusomea ili na wewe zikutie nguvu. Zikutie nguvu. Na ninachomfurahia sana Mungu, Mungu anapenda sana kufanya kazi na mtu ambaye amekatiwa tamaa, anaonekana hawezi tena, anaonekana amechoka. Akifanya maamuzi tu akaelewa tunachokisema na kuhakikishia kuna mwanga mkubwa sana mbele yako. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Sasa sikiliza. Kwa nini tutafute ukuu? Kwa nini tutafute ukuu? Tumesikilizaga mara nyingi sana ile, unajua ni Mungu mwenyewe anayefanyaga, wewe hutakiwi kufanya chochote, ni Mungu mwenyewe anayeinuaga. Wote waliosema hivyo mpaka leo bado wako wapi? Wanamsubiri, ipo siku Mungu atakuja kuwainua. Yoyote aliyeinuliwa na Mungu, nisikilize, yoyote aliyeinuliwa na Mungu kuna kitu alifanya. Na hakulala tu akajikuta yuko mahali fulani. Kwa sababu hiyo ndio vitu ambavyo nataka niseme na wewe. Roho Mtakatifu atusaidie pia kutumia. Sasa kwa nini tunatakiwa tutafute ukuu? Kwa nini tunatakiwa tutafute ukuu? La kwanza, tunatakiwa tutafute ukuu kwa sababu ndio eneo pekee. Ndio eneo pekee, yani unapofika kwenye ukuu Kwenye eneo lako ni mfanyabiashara, usikubali maisha yako yote kuishia hapa hapa chini tu. Usikubali. Anza na dagaa, usikubali kumaliza na dagaa hizo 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 vibaba viwili. Haleluya. Unauza vitenge, usikubali kumaliza maisha yako na vitenge hivyo hivyo vitatu. Usikubali. Kwa sababu Mungu unayemtumikia, Mungu uliye naye wewe, sio niliye naye mimi, uliye naye wewe, hivyo hivyo na udhaifu wako, ni Mungu wa maongezeko. Na anataka kukusaidia kuona kwamba unaongezeka kwenye maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na ndio maana hatujaja hapa, narudia hili jambo nalisemaga kila siku, na ndio maana sijaja hapa kukuonyesha uwezo nilio nao. Sijaja hapa kukuonyesha Mungu anawezaje kunitumia. Hilo sio lengo langu kabisa. Lakini nataka nikuonyeshe namna ambavyo huyu Mungu uliye naye wewe anavyoweza kufanya mambo makubwa sana usiyoyawaza, usiyoyafikiri, ambayo hujawahi kuyaomba. Kwa sababu hiyo ndiyo nature yake, ndio maana anaitwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jambo la kwanza, kwa sababu ndio eneo pekee ambapo una uwezo wa kuenjoy life. Ndio eneo pekee ambalo una uwezo wa kuenjoy maisha. Ya kuenjoy maisha. Haleluya. Sikiliza, Mungu ametupa maisha ili tuyaenjoy. Sio yatutese. Ili tuyaenjoy. Haleluya. Wale wanaosomaga Biblia wanajua, ndio maana nilisema unataka kuelewa vizuri maandiko, tafuta tafsiri tofauti tofauti. Lakini pia Mungu akikupa neema ya kuweza kusoma original translations, itakusaidia sana kuona vitu ambavyo kwenye tafsiri yetu wakati mwingine huwezi kuviona. Sio kwamba Biblia yetu ina mapungufu, imekamilika kila kitu. Lakini ili uelewe vizuri, nenda kwenye original, uone ilivyoandikwa, utaelewa vizuri sana. Kama Mungu akikupa neema ya kuyaelewa hayo yote. Ukisoma ile Yohana 10 mstari wa 10, ile Yohana 10 mstari wa 10, kuna maneno mule anazungumza. Anasema mwivi haji ila, si ndio eh? Si ndio eh? Chinje, eh? Kuharibu, chinja, sijui na nini vingine kule. Sasa sikiliza. Kwenye tafsiri original anasema hivi: mwizi anakuja kwa lengo moja tu. Huku anasema mwivi haji ila anakuja kwa lengo la kuiba, kuchinja na kuharibu. Si ndio? Ili aitwe mwizi kulingana na hilo neno, ili aitwe mwizi lazima awe na hizo sifa tatu: kuchinja, kuharibu na nini? Tunaenda sawa? Anasema hivi kwenye tafsiri original, anasema hivi: mwizi anakuja kwa lengo moja tu, kwa lengo moja tu la kufanya uharibifu. La kufanya uharibifu. Anasema mimi nilikuja, si huku kwenye Kiswahili anasema mimi nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao. Tunaposoma hayo maandiko sisi uzima unaozungumzwa hapo moja kwa moja huwa tunakimbiliaga kwenda paradiso. Neno la Mungu linapozungumza uzima halimaanishi paradiso, wala halimaanishi siku ya mwisho. Uzima ni aina ya maisha. Uzima ni aina ya maisha ambayo tunayapokea, tunaanza kuyaishi sasa, na haya maisha ndio yatakayotupeleka hadi paradiso. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alitupa maisha ili tuyaenjoy. Kwenye Amplified Bible anasema I came that so they may have and enjoy life and have it to the full until it overflows. Yani, mimi nilikuja ili hawa watu waenjoy maisha, lakini si tu kuenjoy maisha, wawe na maisha yaliyojaa kwa kiwango cha kufurika. Haleluya. Sasa ili uweze kuenjoy maisha, ili ufike kiwango cha kuenjoy maisha, ni pale ambapo utafika kile kiwango cha kuinuliwa kuwa mtu mkuu. Watu wa Mungu, nieleweni kitu ninasema. Huku chini huku, huku chini huku, huku chini huku, kwenye umaskini huku, kwenye maisha magumu gumu huku. Hakuna raha yoyote kwenye maisha huko chini. Na ingawa wakati mwingine tunaposoma maandiko tunaona kama vile kuteseka huku ndo Mungu anapenda, Mungu hajawahi kupenda mateso ya namna hiyo hata siku moja. Haleluya. Jina la Bwana Yesu nibarikiwe. Niwaambiaga watu hivi, nilisema watu wengi huwa tunapenda kuquote maandiko lakini huwa hatuyaelewagi vizuri.
Maneno kama Paulo anasema niliteseka, nilikuwa hivi. Sasa haimaanishi kwamba lazima uteseke hivyo na wewe. Tunaenda sawa? Na angalia nature ya mateso ya Paulo. Anasemaje? Mateso yake yalianza wapi? Anasema hivi, mateso yangu yote, soma maandiko mtu wa Mungu. Anasema mateso yangu yote niliyoyapata yalikuwa ni kwa sababu ya kupeleka Injili. Tunaenda sawa sawa? Eneo pekee ambalo mtu anaruhusiwa kuteseka ni pale anapoanza kupeleka nini? Kwa sababu unapopeleka Injili unamfanya shetani akasirike. Shetani akikasirika ana uwezo wa kukurushia chochote alicho nacho. Ndio maana Paulo anasema nilipigwa viboko 40 kasoro kimoja. Hakupigwa kwa sababu alikuwa anauza samaki, alipigwa kwa sababu alikuwa anapeleka Injili kwa watu. Na hasira ya shetani tuliiona. Sasa wewe haupeleki Injili kokote, umeweka dagaa zako, shetani anazipiga, alafu unasema ninateswa kwa sababu ya Yesu. Hapo Yesu anaingiaje kwenye dagaa? Kwa unagundua wazi kabisa mateso mengi tunayoteseka ni kwa sababu shetani anatuonea. Ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Niliposomaga huu mstari, mimi nakumbuka niliusoma nikiwa shule. Baadaye nikaanza kukasirika, nikasema hivi kumbe mateso yangu yote haya niliyo nayo, hivi kumbe ni kwa sababu tu nimekosa maarifa. Na kwa sababu naambiaga watu kule nilikotoka mimi, naambiaga watu maisha ambayo nimewahi kuyaishi, maisha ya mateso. Unajua ni rahisi sana kuwaeleza watu mateso niliyoyapitia. Alafu sasa nilikuja kuelewa kitu kimoja, ni hivi. Watoto wa Mungu sijui tuna shida gani? Wanabarikiwaga sana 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 unapowaeleza mateso uliyoyapitia kuliko maisha mazuri uliyoyapitia. Okay, mimi natoaga ushuhuda. Kuna wakati mwingine naambiaga watu nasema, I say mimi nimewahi kupita maisha magumu sana. Nimeokoka, nimeanza kumtumikia Mungu, nimeishi maisha magumu sana. Niliwahi kula ugali kwa kitunguu. Yaani nimepewa unga, nimepewa na kitunguu, na katakata kitunguu, naweka chumvi, na kula na ugali. Ndio maisha yanaenda hivyo. Sikuwahi kuaga na nguo yangu mimi mwenyewe ya kununua. Unajua nikitoaga kitu cha namna hiyo, watu wao wanafurahia sana. Na wengine wanakuja kabisa wananipongeza, mtumishi umenitia moyo sana na ule ushuhuda. Sasa okay, unajiuliza maswali, mimi kula kwangu kitunguu kuna kutiaje moyo wewe kwa mfano? Kwa hiyo kuna namna fulani sisi tunapenda kusikia. Na kwa nini tunapenda kusikia? Kwa sababu kama uko mahali pagumu, ukikutana na mtu ambaye anapita hapo, unatiwa moyo, unajisikia raha. Haitakiwi kuwa hivyo. Okay, mbona sasa ninapoanza kuambia okay, saizi siri hivyo, mambo yangu yako hivi, mambo yako hivi, anakuangalia tu wala haji kukuuliza ulifanyeje fanyeje. Lakini anakuambia ulinigusa sana na ushuhuda wako ule wa ugali na kitunguu. Mimi nakwambia tuna safari ndefu. Eneo pekee ambalo unaweza ukaenjoy maisha, nisikilize mtu wa Mungu, ni pale ambapo Mungu atakapoanza kukuinua. Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 3 ule mstari wa 10. Petro wa kwanza 3 na ule mstari wa 10. Kumbuka leo tunaweka msingi. Haleluya. Kumbuka leo tunaweka msingi. Kuna mahali tunaenda. Na natamani sana Roho Mtakatifu akupe neema. Kuna watu tuko lakini tunateseka kweli. Kuna watu mko kazini lakini maisha mnayoyaishi sio ya kwenu. Kuna watu mko kwenye biashara, mateso unayokutana nayo kwenye biashara wakati mwingine ndio yale tunaamini kwamba ni Mungu tu anataka hivi, ni Mungu tu anakupitisha. Sasa mimi nataka unisikilize ili ujue kwamba okay, hapa ninapopita ni Mungu au ni shetani. Na kwa sababu hata nikikueleza hizi shuhuda zangu sijui za kula na vitunguu na nini, fuatilia. Mungu hakuwaigi kupanga mimi niishi maisha ya namna hiyo. Kupita kwangu kwenye ugali na kitunguu ni ujinga wangu mimi mwenyewe. Na kwa sababu niliposoma hili neno, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa sababu hiyo nikaelewa kuangamia kwangu huku ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Haleluya. Haleluya. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 3:10, Petro wa kwanza 3:10, Petro wa kwanza 3:10, Petro wa kwanza 3:10. Nasikia furaha sana ndani yangu. Nasikia furaha sana ndani yangu. Anasema hivi, kwa maana atakaye kupenda maisha, atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, anasema uzuie ulimi wake usinene mabaya. Haleluya.
Haleluya. Okay, kwenye tafsiri moja ya Kiingereza anasema whosoever wants to enjoy life, anayetaka kuenjoy life, kufurahia maisha, anasema azuie ulimi wake usinene mabaya. Kunena mabaya sio tu kutukana watu, kusema wajinga au kutoa matusi kwenye kinywa. Kunena mabaya ni kunena chochote ambacho kiko contrary au kiko kinyume na maisha ambayo Mungu alikukusudia. Maneno kama mimi ndo nilivyo, Mungu hakukusudia uwe hivyo ulivyo. Hili ni neno baya. Unataka kuishi maisha mazuri, lazima ujue namna ya kusema kwenye mazingira kama hayo. Mimi ndo kawaida yangu, mimi ndo naumwaga hivi hivi, mimi ndo nilivyo. Okay, kwenye tafsiri moja ya Biblia inasema hivi, hiyo hiyo ambayo nimekusomea, angalia, ni ya Kiswahili, ni ya Kiswahili. Hiyo hiyo ambayo nimekusomea, Petro wa kwanza 3:10, anasema hivi. Anasema hivi. Maandiko yanasema, ameandika hivyo. Maandiko yanasema anayetaka kufurahia maisha ya kweli na kuwa na siku nyingi njema tu. Haleluya. Na kuwa na siku nyingi njema. Sasa mimi na wewe tunaweza tukakalculate kwa maisha yako uliyoishi tangu umeanza kujijua, kujielewa vizuri, kuelewa vizuri, kujifahamu vizuri. Ukichukua siku ambazo zilikuwa ni njema kwako na zilizokuwa mbaya, zipi ni nyingi kuliko zingine? Acha kujidai wa kiroho sana, umepitiliza, unamtetea Yesu. Kiukweli, zipi ni nyingi sana kati ya hizi siku nzuri una enjoy na siku mbaya? Zipi zimekuwaga nyingi zaidi? Umewahi kujiuliza kwa nini? Sasa hapa anasema hivi, kumbe tuna uwezo wa kuishi siku njema tu. Na hii tafsiri, sikiliza, hii tafsiri ni tafsiri ambayo imechukuliwa kwenye Kiyunani, ambayo ndo Biblia yetu ya Agano Jipya imeandikwa, sehemu kubwa sana imeandikwa kwa lugha hiyo. Anayetaka kuona maisha yake kuwa mazuri na kuwa siku nyingi njema tu, anasema epuke kusema chochote kinachoumiza. Asiruhusu uongo utoke kwenye kinywa chake. Asiruhusu uongo utoke kwenye kinywa chake. Uongo ni nini? Sio tu kwenda kudanganya watu, kujidanganya wewe mwenyewe, kujidanganya mimi mwenyewe. Mimi ni maskini, najidanganya. Mungu hajawahi kukukusudia hivyo. Mimi ni mgonjwa. Inawezekana ugonjwa umepita, lakini haimaanishi kwamba wewe ni mgonjwa. Mimi nina matatizo. Sio kweli. Matatizo yote ni ya shetani. Tunaenda sawa? Mimi nina dhambi. Wewe huna dhambi hata moja. Dhambi zote ni za shetani. Anasema wayatendapo hayo wanayatenda ya baba yao Ibilisi. Sio ya kwao, ya baba yao Ibilisi. Dhambi yoyote anayoitenda mtu sio ya kwake, ni za shetani. Kwa hiyo tunafanya yale ambayo shetani anataka tuyafanye. Mungu anataka tuenjoy maisha, hilo la kwanza. God wants us to enjoy life. Kila mtu hapa ana ndoto ya maisha fulani ambayo angetamani kuwa nayo, si ndio watu wa Mungu? Hiyo ndoto ya maisha ambayo ungeyatamani, huyo anayekusaidia kutamani huku ndani ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatamani. Ndio maana anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, ili uenjoy maisha. Ndio maana Yesu alikufa pale msalabani. Lengo la Yesu kufa msalabani sio tu tuokoke twende mbinguni, lakini kabla hatujaenda mbinguni kuna maisha hapa kwanza tunayotakiwa tuyaishi kwanza hapa. Na haya maisha tunayoyaishi hapa ndio yanayoamua sasa kwamba tunaenda mbinguni au hatuendi mbinguni. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Tuko sawa sawa? Ndio maana kuna mtu anaweza akakutazama kwenye maisha yako akaona unaenda kununua kilo 5 za samaki, yeye kwake anaona hiyo ni anasa. Kwa nini uishi maisha ya namna hiyo? Okay, tulienda mahali fulani kwenye huduma, alafu wakawa hawana uwezo wa kutulaza, wakatutafutia kwa mtu. Sasa mara nyingi sana hatupendagi hiyo. Kwa hiyo tukasema haina shida, we will pay. You find hotel, tutalipa. Unajua anakuja mtumishi anauliza, oh, samahani, okay mtumishi, kwa hiyo hapa kwa siku mnalipa shilingi ngapi? Yaani ni ya kwetu sisi wenyewe. Tunamwambia okay, hapa tunalipa 60,000. Ha! 60,000 yote hiyo? Hiyo 60,000 si mngeweza kuwagawia hata maskini? Kwani huko ndani mnakolala kuna kitu gani? Kwani vitanda vyao vikoje?
Yaani kile tulicho nacho sisi kinamuuma. Haleluya. Kaambia mzee, ungejua. Sasa nikasema tu ndani ya moyo, nikasema ungejua tumelalaga mahali pa hovyo kuliko unavyofikiri wewe. Unaalikwa mahali kwenda kutoa injili, unapewa kitanda kina kunguni, sio wa nchi hii. Yaani wanakufanya muda wote tu wewe uwe kwenye maombi. Inabidi sasa useme tu ngoja nikae niombe. Tumeishi maisha ya namna hiyo. Na maisha ya namna hiyo haimaanishi kwamba ndo unamtukuza sana Mungu. Eti nikija hapa nikaleta shuhuda, nilalala kitanda cha kunguni, eti ndo Mungu atatukuzwa. Ni ujinga tu. Kama kuna vitanda vya kunguni, kuna vitanda vizuri pia. Aliyekuzuia kulala kitanda kizuri nani? Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kuna watu hata kuishi maisha yao mazuri, mindset zetu zimeharibiwa wakati mwingine. Hatuwezi kuishi good life kwa sababu tunaamini tukiishi good life kuna kitu tunakiharibu. Yesu mwenyewe alipokuwa duniani aliishi good life. Wengi hawaelewi, wanafikiri Yesu alikuwa maskini. Yesu hakuwaga maskini. Wewe umewahi kuona wapi maskini anakuwa na muhasibu? Wapi na wapi? Maskini uwe na muhasibu wakati hela unayoipata unaweza wa kuihesabia mkononi hata bila kuambiwa tu. Ukishikisha hivi unajua hii 3,200. Unahitaji muhasibu hapo? Lakini Yesu alikuwa na muhasibu. Alikuwa na watu 12, zaidi ya 12 kwenye huduma yake. Yaani wale tunaowafahamu sisi 12 ni wale aliowateua kuwa mitume, lakini alikuwa na wafuasi wengine wengi kuliko kawaida. Aliwalisha, aliwatunza, hawakulala na njaa hata siku moja. Hata wanafunzi wa Yohana wakaja wamekasirika, mbona hawafungi nini? Jamaa, hela zilikuweko. Na muhasibu wake alikuwaga anaiba, hata yeye mwenyewe hajui kwamba muhasibu ameiba. Ndio anasema watu walikuwa akiweka kitu huko, Yuda alikuwa anaiba, hata Yesu alikuwa hajui ni kitu gani Yuda ameiba, na wala hapungukiwi. Sasa wewe unakuja hapa kutudanganya, inabidi tuwe maskini kwa sababu Yesu alikuwa maskini. Yule hakuwa maskini, mtu wa Mungu. Hata alikuwa akipanda boti, alikuwa anakodisha boti yake mwenyewe, boti yenye kitanda first class. Hadi mawimbi yanakuja yanataka kuwameza yeye, hata ashtuki, maana kule ndani ni kurelaxed. Wenzangu na mimi tunalala kwenye kitanda ambacho ukisikia tu hata upepo tayari umeamka, maana kitanda chenyewe hakikusapoti kulala. Haleluya. Alafu huyo Yuda sasa, sikiliza akili yake. Akili ya Yuda haina tofauti na akili za watu wengi tulio nao. Yesu wanampaka perfume ya gharama. Anampaka perfume ya gharama. Alafu Yuda anasema ya perfume hii ingeuzwa hela nyingi sana. Alafu wakaenda eti anajidai anawaonea huruma wa maskini. Mbona wewe unashika mfuko unaiba hela? Kwa nini usipeleke kwa maskini? Yesu akamwambiaje? Anasema maskini wapo tu, mnao siku zote. Wacha mimi nile cha kwangu, maana nina muda mfupi. Wacha nile cha kwangu, ninapoondoka duniani nyinyi endeleeni kuhangaika na maskini. Maskini walioko duniani wasikuzuie kuishi maisha yako. Ishi maisha yako, lakini pia una sehemu ya kuwasaidia pia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Usiwanyime watoto wako kula vizuri eti kwa sababu kuna maskini. Walishe, kwa sababu kuna maskini wengine wanapenda kuwa maskini. Ndio maana nikamwambia mahali fulani, nikasema wakati mwingine umaskini tunaulea sisi wenyewe. Una mtoto umemsomesha, amemaliza hadi chuo, bado yuko nyumbani kwako. Kila akiamka, mama naomba buku mbili ya vocha, chukua. Kesho tena mama naomba buku mbili ya soksi, chukua. Mama, yani unaona kama vile mtoto wako unampenda sana. Sikiliza, kuna kumsaidia maskini na kuna kuutunza umaskini. Unajua kuutunza umaskini ni nini? Nilishangaa sana. Mimi tulikuwa na ndugu yetu mmoja alikuwa ni ombaomba. Ana mkono mmoja yuko hivi. Anaweza kutembea, anaweza kalima, lakini ana mkono mmoja yuko hivi. Anashinda mtaani mjini anaomba. Kila siku naomba saidia, saidia. Wakati mwingine unapita, ana samahani kaka saidia, unageuka, unaambia binamu. Kumbe ni wewe. Asante, basi basi basi. Bwana we, siku moja tumeenda kwake, amepata shida, tumeenda kwake. Hilo geto lake alilopanga na chumba na sebule, geto lake alilopanga. Sisi tunaomba 200 200 hukamati pale. Ana hela. Unaambiwa alipokufa wakaenda kuangalia kwa chini ya kitanda chake, wakakuta kuna hela nyingi kuliko kawaida. Lakini haachi kuomba. Sasa mtu wa namna hiyo unapoendelea kumsaidia, unaendelea kutunza umaskini.
Yaani unamfanya aendelee kuwa anajua mama atanipa shilingi 2000. Wakati mwingine muite, mwambie njoo hapa. Njoo hapa, sikiliza, hebu njoo. Twende sokoni. Unampeleka kwenye matikiti, unamwambia angalia haya matikiti. Shilingi ngapi hili? 1000. Unaambia chukua hilo 1000. Twende hapa. Kideli kile shilingi ngapi? 1500, chukua. Unakatakata yale matikiti. Alafu unamwambia sikiliza, chukua haya matikiti haya. Hebu pitisha, nenda zunguka tu hata stendi pale mara moja tu. Sema matikiti, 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 alafu urudi hapa uniambie wamenunua mangapi. Sasa we mwenyewe huwezi kumfanyisha hivyo. We mwenyewe huwezi kwa sababu unaona kama atadhalilishwa. Sasa hiyo heshima inatoka wapi wakati hana hela? Heshima haiwezi kuwepo usipokuwa na hela. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tuache kuwa Wanyakyusa wajeuri. Unafahamu Wanyakyusa nyinyi? Wanyakyusa ni wajeuri kuliko unavyofikiri wewe. Yaani ni mtu ambaye anajidai kama vile hana shida lakini ana shida. Sema mimi siwezi, mimi siwezi. Lakini kana shida. Ndio maana nikamwambia watu nikasema Mnyakyusa akija nyumbani kwako unapomkaribisha chakula msaidie, msaidie, mkaribishe hata mara mbili. Utakuwa umemsaidia sana. Kwa sababu Mnyakyusa ukimkaribisha mara ya kwanza karibu, nakwambia hapana nimeshiba, asante. Ongeza mara ya pili utasikia ah, kweli ngoja nijaribu kidogo. Ndo anapiga sahani tatu hapo. Hapo amejaribu kidogo. Heshima haiwezi kuwepo usipokuwa na kitu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunataka tufanikiwe kuwa watu wakubwa. Lazima tufike hapa mahali pa kuenjoy maisha. Na nimesema huwezi kuenjoy maisha kama bado uko chini. Huku chini sio kuzuri, wala sio kwa kukuentertain, kwa sababu hata Mungu mwenyewe hapendi hivyo. Okay, I will show you, sio muda mrefu. Jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili. Kwa nini utafute kuwa mtu mkuu? La kwanza nimekuambia ndio eneo pekee utakalo enjoy maisha. Kama Yesu anasema nilikuja ili wa enjoy maisha, nilikuja ili wafurahie maisha wakiwa duniani. Yesu huyo ndo anayetuonyesha haya. Anasema jambo la pili, anasema ndio eneo pekee, ndio eneo pekee ambalo mtu wa Mungu ana uwezo wa kumtukuza Mungu katika maisha yake. Kumbuka naweka msingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio eneo pekee ambalo huyu mtu wa Mungu ana uwezo wa kumtukuza Mungu. Sasa kabla sijaendelea, tukubaliane kitu kimoja. Wangapi ambao wanafahamu kabisa kwamba yeye ni chombo cha utukufu cha Mungu? Nyosha mkono wako nione. Wangapi wanafahamu kwamba mimi ni chombo cha utukufu wa Mungu? Vizuri sana, asante. Asilimia 99.99 wote tunajua. Sasa unisikilize. Umewahi kujiuliza swali, ili nimtukuze Mungu natakiwa niweje? Umewahi kujiuliza swali? Hatumtukuzagi Mungu kwa sababu sisi ni wana maombi hodari. Kwa sababu tuna uwezo wa kuomba sana. Kwa hiyo nikiomba sana, nikiwa mwana maombi sana, ndio Mungu atatukuzwa. Na ndivyo wana maombi wengi tulio nao tunaaminigi hivyo. Ndio maana tunaongezaga tu muda wa masaa kutoka masaa 2 tunaenda masaa 3. Unaona hii kama Mungu hapati utukufu vizuri, ngoja niongeze yawe 6. Unaenda la 6, unaona haitoshi, unaona sasa nisilale kabisa niombe masaa 12. Yaani unafikiri ukiomba masaa mengi ndio Mungu anatukuzwa. Maombi ni muhimu, nawaambiaga watu, hata mimi naomba, lakini kuna kitu Roho Mtakatifu ananifundisha kwenye kitu kinachoitwa maombi. Na kuna kitu ambacho unatakiwa ujifunze pia. Nasema tena, narudia tena. Na mimi nimewahi kunisikia, wako waliowahi kunisikia hili jambo nasema. Narudia tena, tena kwa ujasiri mkubwa sana. Waombaji wengi wanaojiita shujaa wa maombi, sijui tuna maneno mengi, komando wa Yesu. Ukisikia mtu anaitwa komando wa Yesu, wewe fahamu tu kwamba ni mwana maombi. Hawa wote hawa tunawaitaga komando wa Yesu, shujaa wa Yesu, sijui kiboko wa maombi. Wote hawa wengi ni maskini, hawanaga hela. Yes, hawanaga hela. Jaribu kufuatilia. Jaribu kufuatilia. Okay, sisemi hapa sasa kwenu nyinyi wote wana maombi hapa mna hela. Mimi sina shida na nyie. Nyie hapa hamna shida. Lakini mimi nakueleza, na kama ni mwana maombi, hili ninalolisema linakuhusu, lisikukasirishe wala lisikukatishe tamaa, lakini likufungue akili. Kwa sababu haiwezekani ukawa mwana maombi namna hiyo, unalifungua kanisa, unasaidia watumishi kwa maombi yako, lakini bado wewe uko wapi? Alafu majibu tulionayo ni haya. Unajua ukiwa mwana maombi Unapiga sana kazi za shetani, ndio maana shetani naye atapiga kazi zako. Sasa kuna haja gani ya kuwa mwana maombi kama ninajua shetani atapiga kazi zangu? Na ndio maana tuna wana maombi wachache sana wenye hela kanisani, kwa sababu tumeshawaambia ukiwa mwana maombi lazima shetani apige kazi zako. Sio kweli, haipo na haijawahi kutokea hata siku moja ukawa mwana maombi alafu shetani apige kazi zako. Ni kwa sababu kuna maeneo hatujayajua sawa sawa. Sisi sote tunajifunza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yako ambayo hapa nitaongea na wewe kwa ujasiri sana kwa sababu ninayajua, lakini mengine siyajui. Nitayazungumza kwa sababu Mungu ameniambia sema. Yako mengine mimi mwenyewe nataka kujifunza isivyo kawaida, kwa sababu tuko shuleni kila inapoitwa leo. Haleluya, haleluya. Tunaenda sawa sawa, mtu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu hatukuzwi kwa sababu ya maombi mengi tulio nayo, wala Mungu hatukuzwi kwa sababu tunapiga mapambio sana. Lakini Mungu anatukuzwa kwa maisha yetu tunayoyaishi mtaani. Hiki ndio kitu pekee ambacho kinamtukuza Mungu. Haleluya. Haya, sawa. Sawa. Umenipigia maombi masaa 6. Alafu umemaliza maombi unaniomba 2000 bukujelo ya nauli. Huyu Mungu ana shida. Kuna mahali hapajakaa sawa sawa. Kwa staili ya namna hiyo Mungu hawezi kutukuzwa. Haleluya. Okay, nilitoa ushuhuda mahali fulani, nilisema by the way sio ushuhuda, ila sisi tunawekaga kama ni shuhuda. Lakini by the way sio ushuhuda. Sio ushuhuda huu wa kumuinua Kristo. Kwa sababu chochote ili kiitwe ushuhuda, maana yake lazima kiwe na nguvu ya kumuinua Kristo, sio kumwaibisha. Nikaenda fellowship moja. Hapo tumetoka kupiga maombi hapo. Ila baba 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 baba, paka anapiga makofi. Jamani inatosha, inatosha, inatosha. Bado jamaa anang'ang'ana tu. Baba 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 baba. Jamani nimesema inatosha, ila baba baba bado bado ila baba. Okay, fine. Wala sio shida. Wakati mwingine ni kazi ya Roho Mtakatifu, nayaelewa haya. Tunaenda sawa? Wakati mwingine ni kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini nataka nikuonyeshe sasa maisha ya hawa watu. Maisha yetu sasa. Ndio maana nimekueleza hili jambo. Baadaye niliposoma mstari nikaona ninaangamizwa kwa sababu tu sina maarifa. Lakini sio kwa sababu Mungu hasikii. Sio kwa sababu Mungu hajibu maombi yangu. Unajua yule mwenyekiti akasimama akasema jamani mwenye ushuhuda asogee hapa mbele. Hamna aliyekuja. Baadaye akasema jamani ushuhuda wowote. Akaja mama mmoja anakimbia. Watu wakapiga kelele. Na mimi nikasema asante Yesu. Naenda kupokea bonge la shuhuda linaloenda kunitia moyo. Yule mama akasimama. Akasema jamani nina ushuhuda. Huyu Mungu mwache aitwe Mungu, mwache aitwe Mungu. Akasema mimi nafanyaga biashara zangu sokoni. Sasa sikuenda sokoni wiki. Baadaye nikajua lile neno linalosema Mungu anawalishaga ndege. Nikasema very fine. Huyu mtu anajua maandiko huyu. Anajua maandiko na inawezekana kuna kitu amekifanya. Well and good. Akasema nikasema Mungu najua utanilisha. Nina wajukuu nyumbani. Sasa siku ya kwanza chakula kikaisha. Wajukuu wakawa wanalia bibi bibi. Nikasema tulale tumwamini Mungu. Nashukuru wajukuu wakakubali wakalala. Siku ya pili asubuhi hawakunywa kitu, mchana hawakunywa kitu. Jioni sasa nikaona kuna jirani amekuja akagonga. Alipogonga nikamshangaa Mungu, jamani mwacheni Mungu. Nikashangaa amenibebea vibaba viwili vya chenga za mchele. Tukapika tukala na watoto. Amen. Sikiliza hiyo watu. Nikasema okay, hebu fikiri kwa mfano. Unamhubiria mtu ana nafasi yake, unataka aje kwa Yesu, sawa eh? Alafu anakuja kwa Yesu anakutana na ushuhuda wa nini? Wa chenga za mchele. Anaona kabisa watu ni hopeless, wamechanganyikiwa, hawajakaa sawa sawa. Unajua tulipotoka pale nikaongea na kiongozi mmoja, nikasema jamani hiki kitu mimi mbona kimeniuma sana moyoni. Ni ushuhuda ndio ametoa, lakini umeniuma sana moyoni ushuhuda wa namna hii. Jamani hivi kweli kweli chenga Kuna watu wanapika wali mzuri ulionyooka, anapakua tu nani mmoja anamwaga jalalani, mbwa wanakula huko na hatoi shuhuda. Kweli sisi ndio wa kutoa shuhuda za vibaba viwili vya chenga za mchele kweli? Akaniambia, akasema ni ushuhuda wake, mwache. Nikasema fine, well and good, kweli. Ila nikasema ushuhuda wa namna hii siwezi kutoa mahali popote, huu ni ujinga. Ndani yangu nikasema, mama, yani wala usiseme Mungu amefanya muujiza. Mungu hakufanya muujiza. Aliona utakufa kwa ujinga. Akaamua tu alete huo, afungue huo mlango watoto wale. Kwa hiyo Mungu anatukuzwa sio kwa kelele nyingi tulizo nazo. Mungu anatukuzwa kwa maisha yetu tulio nayo. Mungu anatukuzwa kwa biashara yangu iliyoko. Watu wanapoona wewe umefanyeje, unasema Jesus only. I say, hili mradi lote la nani? Ni la kwangu. Ayaya, umefanyeje? Wanasema Yesu amefanya. I say, unapendeza kuliko kawaida. Nini wewe? Yesu Bwana. I say, yani umejenga nyumba, bonge la nyumba nzuri sana. Yani nini umefanya? Yesu. Hapo ndipo Yesu anapotukuzwa. Najua waliookoka wamepitiliza msalaba wanachukia. Kwa maana yale maneno ninayozungukaga nayo, maneno yako hayamtukuzi Mungu hata kidogo. Mimi nakwambia ule ukweli. Maneno yetu hayamtukuzi Mungu hata kidogo. Na kueleza ule ukweli. Tunaweza tukapiga kelele hapa asubuhi hadi jioni, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, Mungu anaweza. Sawa, nionyeshe hicho Mungu anachoweza. Kwangu hajaweza, ila kuna watu wanawezaga kwao. Mimi nikatamani sana niwe na Mungu ambaye nina uwezo wa kuambia watu kwamba this is God. Hallelujah. Yaani amefanya kwangu. Natamani niwaonyeshe Mungu wa namna hiyo. Kwangu amefanya, sawa, nimeona amefanya na kwa yule, amemponya na yule, lakini mimi pia ninao ushuhuda kwamba Mungu ameniponya. Na huyu ndio Mungu ambaye una uwezo wa kumtumikia vizuri, uliyekutana naye wewe mwenyewe, sio yule ambaye uliyekutana naye kupitia mgongo wa mtumishi fulani, sio uliyekutana naye kupitia jirani yako. No, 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 no. Huyo Mungu hakupeleki popote wewe, wala hawezi kutukuzwa na watu wengine. Haleluya, haleluya. Umekasirika au bado una amani na mimi? Amani ipo ipo eh? Sasa ufanyeje? Huwezi kusema sina amani. Ukitoka hapa ndio utasema amenikwaza leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio eneo pekee ambalo unaweza kumtukuza Mungu. Hilo eneo, hata ukiwa mtumishi. Na mimi nilielewa hili jambo. Nilielewa zile habari za kusema hivi ndivyo Mungu anavyotaka niwe, hivi ndivyo, na mimi ndio nilikuwa nasema hivyo, hivi ndivyo Mungu anavyotaka niwe, hivi ndivyo Mungu anataka niwe. Alafu usiku nikilala naota ndoto niko shule. Si ndio Mungu unavyotaka awe? Okay, uko shuleni unakoota ndoto huko unasoma. Ulishamalizaga muda mrefu, miaka mingi imepita, darasa la saba ulishamalizaga. Leo bado unajiona uko darasa la saba shule. Unatafuta nini huko? Kama hivi ndivyo Mungu anavyotaka uwe. Naona naingia kwenye mtihani na feli. Okay, unatafuta nini huko? Naota ndoto niko nyumbani kwetu kijijini kwetu. Okay, natafuta nini huko? Wakati kule nilishahama, nilishaondoka. Muda wote naotaga ndoto niko huko. Natafuta kitu gani huko? Kama hivi ndivyo Mungu anavyotaka niwe. Roho Mtakatifu akanifundisha, sikiliza, kuna mahali unapotakiwa uwepo. Na Roho Mtakatifu anataka